Kila mtu ana mudi yake. Nashinda kuelewa hapa na kakaangu hapa. Na yeye mwenyewe atajisema nani hapa tunaongea naye.
Unataka interview?
Eh?
Ah, sina kitu ya kusema.
Jeremiah ni nani?
Unitokee.
Nasikia ana hasira sana kwa sababu tulikuwa kucheza mpira hapa, afu kama amefungwa sasa tulikuwa offside. So yeye atatuambia mmefungwa ni?
Wewe uliona? Haukuona?
Sikuona, nilikuwa nje, nilikuwa mgani ndio nimeuliza.
Haukuona? Ulikuwepo?
Vipi vipi umelose?
Ah, venye umesikia.
How was the game though?
It was good.
How was the game?
The game was good.
Game ilikuwaje? Ilikuwaje yani?
Game ilikuwa fresh, tulikuwa na machansi. Sema tu tulikosa. Unajua mpira tena ni bahati.
Sasa unajua kuna watu ambao amini venye mlikuwa wale wenyewe watu walichaguliwa kwa penalty. Wewe unaonaje, wako sahihi ama wali fucked up somewhere?
Hapana, iko sawa. Kila mtu naaminia kule anajua kupiga penalty. Unajua, yeah, ni ukweli hiyo.
Sema kweli.
Na unacheka.
Unasikia kuna eti okay, tuna Murata. Wajueri wote wanakimbia, lakini twende hapa na mwenyewe kwa huzuni. Twende hapa, tuko hapa.
Toka pale.
Kwa kaka yangu hapo unaitwa?
Nani kaka? Ah?
Unaweza unamuonyesha kwa logo, zoom kwanza logo hapa.
Ah. Gogo.
Tunaongelea dragon, nyoka kale yenyewe inatupa moto hivi. Lakini leo naona nyoka imetulia. Nyoka hajawahi kuwa na huruma. Vipi gra? Kuna nini?
Ah, bado nikingali na hasira bwana.
Kwa nini? Yaani kuna mtu anaweza kuwa na hasira lakini
Kufungwa na kufunga na kudraw.
unaweza kuwa na hasira lakini labda kutakuwa kitu kinatokea. So kwa nini uko na hasira?
Hasira tulipoteza mchezo wa leo tu.
Yaani unaona like kosa ilikuwa nani, kuna kosa ama unaona tu mlikosa kwa sababu ni vitu vya mpira ama mlikosa kwa sababu kocha alifanya kosa?
Hapana, kocha hakufanya kosa na wachezaji walijituma, lakini mpira ndio hivyo. Lakini najua tulifika kwa mapena, lakini bahati mbaya ndio imetokea hivyo tu.
So unajisikiaje?
Ah, vibaya sana.
Yaani unapenda hata kama dakika zirudi nyuma vipi?
Ah, hamna, ndio mchezo ulivyo. Tunakubaliana na matokeo tu.
Pole pole, tuko na Murata hapa. Murata anakimbia. Okay, kuya. Yo kuya. Murata anakataa, wewe kuya. Yo. Kuya. Kia tu huko. Tuko na makocha hapa.
Sawa.
Kuya, njoo.
Kuongelesha unaringa.
Eh bana.
Jambo gra.
Biko boss.
Usalama upo?
Yapo.
Kwema?
Rekodi lakini.
Jambo.
Monsolemo.
Una ni wewe sikia kwanza, sikia.
Jambo jambo gra, msalimie kwanza gra, msalimie msalimie msalimie.
Sikia wewe shoot yako kwa shoot tu. Na kama taki ya. Lakini hivi gra.
Sikabize nini? Siku mingi sikuoni baadaye ulipotelea wapi?
So yeah.
Wafika nyumbani.
Uko unasema aje?
No, nilikuwa pena nikwambia kuhusu game kwanza gra yangu. Utanisamia kama nimekosea nini na nini. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa pia kuuliza kwa sababu mimi nikia late, nikia mitaa ya pili, so naona kila mchezaji hapa na nilikuwa nje sikuwatch game yote na nini. Lakini naona kila mchezaji anatoka na huzuni. Kuna nini?
Tulifungwa.
Mpate bia.
Eh, tulifungwa.
Unajisikiaje?
Vibaya.
So una feel like kuna problem yenyewe kocha ameifanya ama unafikiri kocha alikuwa sahihi ama kuna kitu yenyewe alifanya amepanga list mbaya na nini? Ama una like just wa player walifanya mbaya?
Hakuna. Game ilikuwa sawa, kocha kikosi kilikuwa sawa ambacho alianza nacho na alisabu vizuri. Wachezaji wote walicheza vizuri. Unajua kitu kufungwa ni matokeo ya game. Of course watu tunacheza, lazima kutoke mshindi. Isitoshe ilikuwa ni game ya pesa. You know, pale ilikuwa ni lazima tu mfungaji atoke ambaye atabaki na zile hela. Na ndivyo kisi ilivyo happen.
Kwa sababu tunasikia nani maneno ya mashabiki huku nje wanasema eti mwenyewe alichagua wenyewe walipiga penalty kwa sababu mlienda drone right? Sasa mwenyewe kuna mashabiki wanasema eti mwenyewe alichagua watu wa kupiga penalty eti amekosea. Ni kuna ukweli ndani yake?
Hapana, hakuna ukweli ndani yake. Unajua kitu pena ndio kuna kipindi ambacho nafikia, unajua hata kwenye staff ya makocha kuna kwaga wale makocha specific ambaye anaangalia first 11, kuna ule kocha ambaye yuko pale kushauri jinsi ya kusub, kuna kocha ambaye yuko pale kupanga kikosi cha wale ambao watapiga pena.
Ndio.
Hivyo vyote vinakuwekwa katika staff ya timu, na ndivyo kisi ilivyo happen.
Ndio.
Kikosi kilipangwa, basi wakawekwa tayari kwenda kupiga pena, na ndo wale ambao walienda kwenda kupiga pena. Bali wale ni wachezaji ambao walichaguliwa na kocha kwamba waende wapige pena, sawa na gisi staff au kamati ilivyoona vema kuwapea hiyo nafasi ya kusema waende wakapige pena. Sasa kisha wale watu watano ndo pale sasa kunatokaga ile volunteer, wale ambao watabakiwa, kama vile mfano tunaendelea, unatakiwa kupiga watu sita, wale watano wakishapiga ina maana Wale watu sita wa saba ndio pale sasa inakuwa volunteer. Kila mmoja sasa ambaye alikuwa kwenye ile first 11 anaweza kupiga.
So kuna okay, tuseme kwa mfano wewe anakupatia na najua kuna favor, hii ni timu yako, right? Na najua na wewe unakuwa na mtu, unakuwa na ule mtu mwenyewe unakuwa mkubali, unasema eti huyu mkimpatia penalty huyu lazima hawezi kosa. Yaani kuna ule mtu unajua akipiga penalty hata ikosa tu. Unaweza mtaja hapa mbele ya watu kila mtu amjue.
Ya mimi hapa.
Yaani wewe mwenyewe. Kwa nini hakutia?
Mimi. Mimi nilikuwa sina zoezi. Sina zoezi alafu niko injured, ndio kwa maana sijachomoa kwenye demo.
Sasa unataka kusema ile penalty ingepewa wewe ungekosa.
Pena hivi?
Pena ya mwisho yenyewe tulikosa.
Sio hivyo. Wewe uliulizia swali ya kusema kwamba mchezaji yupi ambaye naaminia. Mimi nikasema mimi hapa.
Ehe, ukasema ni wewe.
Ina maana mimi najikubali.
Sasa nikakwambia ile okay, hata sasa kuuliza hivi.
Ya, kwa hiyo sijataka kusema kwamba sikubali wachezaji wenzangu.
Hata no, hata
Wachezaji wenzangu wote wako sana, kila mchezaji anaweza kapiga timu.
ile penalty angempa mtu gani lazima hata kutokea nini lazima angewin, hata watie wakipa wangapi ile penalty ingeingia.
Hapana, pena itabiriwe. Yeah, pena itabiriwe. Kila mtu anaweza, kila mchezaji anapiga pena.
Okay, yeah, tumeona game ya leo wame lose, ndio maana unaona kila mtu ako na huzuni hapa. Kitu ende kwa washauri wengine hapa. Ni grand
Sasa huyu ana rekodi ku video, huyu ana rekodi audio. Mbona vi make sense?
na hii voice inaingia mule. Kwa sababu hapa kwa fuja, hii hapa tuko afya.
Oh jamaa we.
Hii hapa ni tukasafisha.
Umeshanipiga kitu kizito.
No, hii hapa iko safishiwa. So, yeah, twende kwa wengine wa player hapa kama watakubali kubali.
Sawa.
Niko na player wetu wanamuita Lion.
Ende kwa huyu hapa huyu.
Acha kwanza niko no, acha kwa tuanze kwa na kwanza tuanze kwa na Lion wetu hapa wanamuita mkimbiaji.
M11.
Umejifiliaje game ya leo?
Ah, game ya leo nimefeel good. But ina happen kupena kunaga nani? Yaani tuseme kunaga ni don akunaga nani, yani ni tuseme ni kama bahati vile.
So yeah, mmeplay sana na mlikuwa na bahati kama vile si watazamaji, mimi nilikuwa natazama, nadhani wewe ulikuwa unatazama, ulikuwa bench. Ama nakosea?
Na nilianza afu ndo bakanisabu.
Okay, yeah, kwa sababu nikia nyuma so lakini vile tulikuwa naona
Afu goli yangu nimesababisha mpaka mapiga kwa mapena hivi. Yaani mimi ndo mpaka mapiga kwa mapena.
ilikuwa goli yako. Jitambe kwanza, tamba kwanza, waambie ukweli kwanza.
Acha kuna jitaka.
Wote ulifunga, ulipiga mguu haiko ulipiga kichwa.
Ilipigwa imwa bora utamu sana. Wewe msubiri ifike ku YouTube ndo mtaiona. Ile goli kuna mwingine mwatefungaga tena.
Okay. Unaona huyu hapa ndio joueur wa Dragon anaitapa yeye ndo, yani wewe ndo mfungaji bora hapa.
Anaitwa M11.
M11.
Ambia
Ni hatari, ogopa.
siku hizi naitwa Spider-Man.
Anapiga anakuwa piga hata masantu, lakini anyway yeah. Naona mmetoka kiwanjani huko. Wakati sisi huko nje mashabiki wenyewe walikuwa nje, tulikuwa tutegemea mtoke huko ndani. Mna furaha na sisi tufungue magari tutie muziki pale ya Dragon yani tufurahi. Lakini sisi wote tunaona mimi mnatoka wajore wetu wametoka na huzuni, sisi wenyewe tuko kwenye huzuni hivi. Like how is that feel like? Unaona like kuna nini ilitokea yani kifupi?
Ina feel pain sana man. Ni pain. Yani hiyo ni lazima. Yaani kupoteza game, especially umefunga. Mfano kama mimi, hela hizo zime afu tena nimefunga, afu tena tunaenda tunazipoteza.
Tena ni hela hizo. Bali kutoa kwa nini unafikiri ulipenda vile kutoa?
Yep.
Ulipenda ama kupenda?
Naweza nikasema no, nilipenda jinsi walinitoa.
Kukuchange. Kwa nini?
Unajua mimi nakuwa nakosa moya. Nikiwa kwa cheza mpira, nikikunywa maji na kabla siyamaliza. Nikirudia tena mkiwanza, yani sikuwa tena mood, yani nakuwa nishatoka.
Mbia kwa hiki tena.
Yeah.
Kwa sababu nasikia kuna kwa kimbia sana. So ni hivi walichagua, kuna kocha achagua ma player, achagua ma player kama atakuwa ni watano, si unaona kwaga.
Yeah.
Achagua ma player watano na nini na ule mwingine akachagua kwa tano. So unafikiria kosa alifanya mistake kwa kuchagua ma player watano wenyewe alichagua, unafikiri kuna mistake yote?
Na hakuna mistake. Kupiga pena inakuwa tuseme sasa ni bahati vile.
Ha?
Kupiga pena inakuwa ni bahati ya Mungu. Unaweza kuwa unavijua lakini siku yenyewe utashindwa ni hiyo hiyo.
Yeah.
Yaani Mungu akipangia kushindwa utashindwa.
Lakini kuna mashabiki hapa nje walikuwa nasema eti kwa nini kocha amemchagua leo wa mwisho mwenyewe alipiga, siwezi mtaja jina. Lakini mashabiki hapa nje walikuwa wanasema kwa nini kocha amemtia huyo mwingine, huyo mwenyewe alipiga kona, I mean penalty ya mwisho akashindwa, kwa nini amemtia naye? Kwa sababu yaani maisha ya washabiki hawajui, wanajua kama hajui kupiga penalty.
Unajua mashabiki angefunga tena wangesema hivyo.
Ndio.
Yaani ni sheria yao ya kusirika. Yaani hiyo ni sheria yao.
Yaani mtu mwenye ako nje anacheza sana kushinda mwenye ako ndani.
Yaani hapo ni banonaka. Sasa unaona gisi wewe uko nje na mwenye uko ndani, vinakuwa vitu viwili tofauti.
Yeah.
Unaweza kuko nje unaona game iko easy. But the time utaenda na utaingia mkiwanza ndio unaona gisi wenzako walikuwa nini? Walikuwa na hustle, yeah.
Oh yeah. So yeah, yani mwenye ako nje ajuagi. Lakini ya huyu hapa anaitwa Masha K nani?
M11 siku hizo naita Spider-Man. Na goli yenyewe nimepiga kama Spider-Man.
Hebu tufanye kwanza, tufanye ma editation hapo de la kwa de la moi.
De la nini?
De la kwa de la moi.
Ile nani? Osburuti yona kunani? Nti edit sana.
Yeah, huyu ndo alianza kufunga.
Eh.
Yeye ndo alianza huyu na ndo joueur na kwa nasikia pale Tony anakuwa na mbio. Tuko na Murata akona nikimbia kila saa. Lakini tuko hapa na maisha ndo wewe ni timu ya Dragon.
No English.
Are you Dragons team? Like the fam?
No English. No English.
Are de la speak de la English.
No English.
I speak English, bro.
No English.
Yeah, you can see that.
I'm done with the video.
So it's like no, kata twende hapa, twende hapa, twende hapa. Anza.